Bwana Seisei, umetumia jina lako la hadhi sana na Watanzania neno Seisei jamani, hey, kazi mbona ipo.
Misingi ya. Yeah.
Bwana Master umekuja na kijana mwingine tangu tunaanza mwanzo mazungumzo, yeye hajaongea chochote, anatabasamu kwa mbali na muibia anamuona.
Yeah, hajaongea chochote. Yeah.
Tayari Sultani amezungumza na Watanzania. Ni sio vibaya mzee wangu. Kwanza Watanzania wasikie jina lako nani, alafu twende kwenye nitakupa swali lako ambalo unabidi uishi nalo. Karibu sana, jina lako nani?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila yeye tusingeweza kufika hapa.
Amina.
Kwa majina naitwa Mohamed Ahmadi Swaleh. Kwa jina la mchezo natumia kama Mudrik Champion.
Mudrik Champion.
Ya, ni bondia mgeni kabisa katika ngumi za kulipwa na ni mwenyeji katika ngumi za ridhaa.
Ndio. Amacha.
Amacha. Nimecheza sana muda mrefu katika timu ya JKT.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Bwana wewe bondia. Ukishataja JKT kuna mabondia wa amacha wengi sana. Wanapigana hata kwa siku mapambano 4 5 sawa tu. Bwana Champion, tulikuwa tunazungumza na Sultani Kayoko na Sultani hapa, lakini tumezungumza pia na Master tarehe 22 pale Rongoni Beach pale Kigamboni. Kutoka kuna safari ya beach bado hujasema. Ni mpambano mkubwa sana ambao tutakwenda beach kabisa, tutakuwa tunapigwa na upepo wa bahari, tunaangalia ngumi.
Yeah.
Unamfahamu Sultani najua kwa sababu upo naye gym moja, mnafundisha na mwalimu mmoja.
Yeah.
Nataka uniambie baada ya kupoteza pambano lake pale Ubungo Plaza,
Baada ya kupoteza ile,
uliona nini kwake baada ya kumtazama? Sasa ndugu yako ashapoteza pambano kasharudi gym, ukimtazama ulikuwa unaona nini kwake?
kwanza alikuwa na huzuni mkubwa sana kwa mazoezi aliyofanya na kupoteza ni vitu viwili tofauti vilivyokuja kutokea.
Okay.
Maana alitrain kwa muda mrefu, kafanya mazoezi makali, alafu unakuja kupotea, unakuwa nje ya malengo uliyokuwa umekusudia kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo lazima vitu uone ni vitu vya tofauti, na yeye alihuzunika sana.
Okay. Na mimi sijui, lakini wakati tupo pale Ubungo Plaza tuliambiwa mlifanya kazi kubwa sana jamaa kumwambia nyamaze, alilia sana. Sasa mimi sijui kama kweli alilia kwa kiwango hicho, aliumia sana hadi akalia.
Yeah, aliumia sana. Kulia kawaida.
Champion aliaje?
Si ngumi na mapokeo.
Hakuamini kama kilichotokea.
Hakuamini lilivyotokea.
Sasa tutegemee sasa wewe kuna wakati wako utafika tutakuona ukiwa kwenye unapambana hapa karibuni?
Hapana bado.
Bado unakula kwanza tizi, si ndio?
Yeah.
Ya, lakini ukitizama ngumi kwa ujumla, yani ngumi za Tanzania ukizitizama hivi, ngumi zetu zimekuwa, zimedumaa, zinarudi nyuma.
Yeah. Kwa sasa hivi ninavyoona ngumi zinaenda juu.
Okay?
Kwa sababu kama hivi Semunyo anavyotoa mapambano kwa mabondia wadogo wadogo hadi wale kama ndugu yangu Omari Kioko ni bondia ambaye kwamba kwa haraka haraka huwezi kusema anaweza kapewa pambano na Semunyo.
Ndio. Okay? Promoter mkubwa lakini
Ni promoter mkubwa afu kamchukua mtu mdogo.
bondia mdogo ambaye anatafuta ndoto kutoboa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ngumi sasa zimeanza kuchanua, sio mabondia wale tuliowazoea tu kila siku na nini na nini na nini na nini. Sasa hivi tunaona na nyinyi mnaingia mnapigana na mkiwa mko fiti sana.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ngumi zinazidi kukua, si ndio?
Ndio.
Mimi binafsi naungana na wewe Saisio ulichozungumza kwamba kweli ngumi zinakuwa. Kuna wazo lipo hapa linaelea kwamba watu wanaamini kuna kizazi cha ngumi fulani cha mabondia fulani kimekaa miaka 10 15 kama kinabidi kianze kuaga. Na wenye nafasi kuchukua ni hawa mabondia vijana.
Yeah.
Wewe ukitizama mustakabali wa mchezo wa ngumi unafikiri tunatakiwa tuingize kizazi kingine kipokee mafaza, maana mimi natumia jina mafaza, mabondia ambao wamekaa kwa muda mrefu kwenye ringi ya Tanzania?
Nadhani mabondia ambao wameshikilia nafasi wanahitajika kupewa heshima zao, warithishe vijana.
Kabisa. Kabisa. Ni wakati.
Kama kwenye familia zao hakuna watu wa kuwarithisha au kwenye madojo yao, basi wawape nafasi na vijana wengine, wasiweke kauzibe.
Au sio?
Yeah, hicho ndo kitu ambacho mimi ningependa kukisema, kwa sababu hapo kina mtu kama Kaseba ni mfano mzuri. Ni watu ambao wamekaa pembeni na wanasupport.
Yeah. Safi sana.
Si umeelewa, wamekaa zao pembeni lakini wanasupport vijana, wanasupport ngumi vile vile.
Ngumi vile vile.
Tunawapa heshima sana.
Safi sana.
Umeelewa?
Ndio.
Na hata mimi mwenyewe kwamba nilikuwa na uwezo wa kujitrain na kuingia kuendelea kupigana.
Ukapiga. Kilikuona?
Lakini hapana, nikaona mbona naweza kufanya tu watu wengine hizo nafasi wakawa nazo.
Kweli.
Kwa sababu ningesema kwa mfano kama mimi tayari twende tuka pale kwenye hizo 60 na ngapi hizo tuzipambanie, nikate mazoezi kwa sana nini. Kusema ukweli itakuwa ngumu, kwa sababu kuna watu wengi watazikosa hizo nafasi.
Unaipata ile?
Na hayo maisha mimi tayari ni kwamba si Sio lazima niende ulingoni kwamba niishi au maisha, kwamba kuna watu ambao wanazihitaji hizo nafasi na pia umri unaenda.
Kweli.
Sasa hivi 30 na ngapi huko?
Kwa hiyo inabidi upumzike.
Ya miaka miwili mitatu 36 sijui umeelewa?
Tumeshakula chumvi mzee.
Tushakula chumvi. Kwa sasa hawa madogo wenye miaka 22, 23, 24 watapigana lini kama wasipopewa nafasi sasa hivi?
Watapigana lini? Kweli.
Wapewe nafasi wapate kutengeneza maisha yao, ndio kitu pekee ambacho mimi nafikiria na ndio kitu ambacho natarajia pia kukifanya. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anaona hana spidi, aachie nafasi madogo wanaokuja na spidi zao washikilie.
Sultani, mimi nilipewa dakika kadhaa tu za kuzungumza hapa, tumezungumza mambo kadha wa kadha, lakini haya sasa ni binafsi ya career yako.
Na
Tanzania unavutiwa na mabondia gani na kwa nini?
Tanzania mi navutiwa sana na brother ambaye niko naye sana, mara nyingi. Navutiwa sana kwa sababu brother Nasib Abdul
Brother nani sasa? Mimi
Ramadhan.
Nasib Ramadhan Pacman, mtu hatari sana.
Pacman wa Bongo. Kwako ni bondia ambaye anakuvutia sana.
Ananivutia sana sana kabisa, kwa sababu sio tu kwa sababu niko naye.
Kwa nini?
Nimeanza kumfuatilia yule tangu namuona kwenye TV kabla sijaingia kwenye career kabisa yangu.
Okay.
Yaani yule ni mtu poa. Sio, unanielewa? Sio mtu wa majivuni, sio mtu wa mastarehe, sio mtu wa kuongea ongea, mlopokaji na nini.
Kabisa.
Yaani sio mtu wa hizo mbanga kabisa. Lakini yule tangu nilivyokaa sasa kuwa naye close ndo nimemjua zaidi kwamba kumbe vile nilivyokuwa namuona kwenye matelevision wapi ndivyo alivyo.
Okay.
Yaani ndo yuko hivyo natural.
Okay.
Kwa hiyo navutiwa kwanza na yeye, cha kwanza, yaani huyo ndo bondia wangu wa kwanza ambaye navutiwa naye.
Pili. Yupo wa pili?
Wa pili ni mimi mwenyewe.
Mwenyewe mjikubali.
Navutiwa sana mimi mwenyewe kwa sababu
Bwana sio mchezo, usijisahau bwana mwenyewe.
kwa sababu namshukuru Mungu kutoka from beginning mpaka hapa nilipofikia sasa hivi. Yaani kidogo kwa upande wangu mimi inanigea chachu. Master aliweza kuona kwamba hebu tunafanya martial art sawa, lakini mbona wewe nakuona kama kuna kitu unacho.
Sawa sawa.
Hiki kitu unacho nikiongeza 1 2 3, wewe utakuwa kuna sehemu upo.
Ndio.
Kweli nikasema kama umeona hicho kitu ninacho, mimi mwenyewe huwa napenda sana.
Ndio.
Nichukue tufanye kitu.
Kabisa.
Kweli tumeanza mazoezi taratibu, umeona, mpaka kufikia hapa nilipokuwa sasa hivi, mimi mwenyewe binafsi najikubali.
Safi sana.
Yaani najikubali sana. Na pia nipende kumshukuru sana kwa kugundua kama mimi nina kitu na kunigea nafasi hiyo mpaka kufikia hivi leo. Na nimuahidi hapa hapa kwenye hizi microphone hapa.
Mwaidi. Leo kule tumepata breaking news, sasa hii ni ahadi.
Namuahidi master, kiongozi wangu, mwalimu wangu, sitamwangusha.
Nakusikia. Ndio. Hautomwangusha.
Hapa amewekeza na hela yake ataipata.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Bwana
Inshallah. Allah afanye wepesi.
Amin. Bwana amesema anavutiwa na Nasib Ramadhani,
Ramadhan.
Pacman.
Pacman ama Manny Pacquiao wa Bongo.
Yeah, man.
Lakini pia nafasi ya pili anavutiwa na yeye mwenyewe kwa maana juhudi zake, bidii anavyojituma, naamini ipo siku itakuwa kweli.
Yep.
Nje ya nchi unamtazama bondia gani kama
Mimi
wewe unampenda tu Nasib tosha?
kama tulivyoanza mara kwanza kusema kuna kizazi fulani hivi lazima kiondoke alafu kije kizazi chengine.
Kabisa. Yaani lazima kizazi kipya cha boxing kiingie.
Kwa hiyo hata tukiangalia kwa nje kule, mimi kuna mabondia ambao nawafuatilia sana.
Ndio.
Kuna dogo mmoja anaitwa Abdullah Mason.
Abdul,
Abdullah Mason.
huyu Abdullah Mason inabidi mimi nimfuatilie. Hizi kwa rahisi. Abdullah Mason.
Anaitwa Abdullah Mason.
Ana nini huyu Abdullah?
Alafu kuna mwingine anaitwa Gervonta Davis.
The vote.
Devota?
Gervonta Davis.
Wewe unamfahamu.
Huyu namjua. Huyu namjua. Huyu utakuwa tunamjua.
Yo,
Mwingine nayo.
Nayo pia unamfuatilia?
umeona? Yaani hivyo ndio vitu vyangu ambavyo huwaga nakaa.
Hao ndo
Alafu sasa kitu chengine ambacho najishangaga hata mimi mwenyewe, sehemu zote ambazo napitaga mimi kwenye kurasa zangu lazima nione master kapita.
Utafika mbali. Kwa hiyo njia ile ile.
Yaani njia ambazo mimi napita kwamba naona huku mimi najificha naangalia vitu vyangu mwenyewe personal, lakini nakuta pale chini mkali kashapita, yani kwamba kashaona muda mrefu kwamba hizi ndo njia za kijana wangu.
Amefollow.
Sijui unanielewa.
Okay. Bwana, sio mchezo.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho nafurahi mimi bondia huyo namkubali huyo Abdullah Mason, na chanzo cha kumkubali nilionaga tu posti afu nikaona amefanya kitu cha ajabu sana. Nilivyokuja kumuuliza master hapa kuna kijana fulani hivi yuko hivi unamfahamu?
Akaniambia huyo si fulani. Nikaona kweli tupo njia moja. Kwa hiyo mpaka uje sasa hivi na mimi wananiita Gevota.
Mwanangu kama yule mwamba.
Sijui unanielewa hapo.
Sasa mwanangu unapigana sana.
Sina misingi yake vizuri, lakini ndo naendelea kumkopi zaidi. Lakini inshallah nitafika kule panapo hai na usalama, na Mwenyezi Mungu akiendelea kunigia pumzi na nguvu kama nilivyo hapa sasa hivi.
Amina sana. Au sio?
Nitafika kule. Na mimi nina lengo la kuwapiga sana na wazungu.
Iwaje bwana ugomvi na wazungu sema na lengo la kuwapiga sana. Bwana sense.
Yaani napenda nichape ngozi nyeupe vibaya mno sana.
Sawa? Malizana na huyo wa safari ya bichi alafu tuanze kupanda ndege sasa.
Inshallah.
Inshallah. Bwana sasa muda nimeambiwa umekwisha kabisa, lakini kama kuna kitu unaweza kukizungumza kuelekea tarehe 22 ama kama kuna project inakuja kutoka Heroes, chochote kile, karibu na uzungumze ili tuende tukafunge kipindi.
Naam. Yeah. Yep. Yep. Fei Heroes. Yeah. Yeah. Project ipo, natarajia mwezi wa 12 inshallah kwenye tarehe 8 8 hapo. Najaribu kuona, lakini kwa sababu nataka kufanya kitu cha ajabu.
Cha ajabu tena.
Then namaanisha nataka kufanya tamasha kubwa, pambano kubwa zaidi kuliko yote yaliyopita. Kwa hiyo bado nachekecha kwa sababu huwezi ukafanya kila siku
He. Vile vile.
vile vile.
Sure.
Japo ni kweli hata mapambano niliyofanya kuna watu hawawezi kufanya.
Ni makubwa. Sio watu wengi tu.
Mimi ni kijana mdogo kufanya mapambano matatu ambayo natumia millions za kutosha kwamba mpaka bro Semunyu mwenyewe ananiambia mdogo wangu wewe umeimprove.
Kaka. Kaka.
Hata pambano lako la mwisho ambalo ndo limesababisha mpaka akampa dogo pambano.
Alikuwepo pale.
Alikuwepo pale, alikuja na watu wake walikuja.
Na pale si bichi.
Yeah, of course alikuja pale.
Pale si bichi. Naona akajiseti kidogo akapeleka bichi, safari ya bichi.
Ndo yeah, akajiseti kidogo.
Labda idea ilipata pale pale, unajua.
Lakini ananiambia mdogo wangu umefanya vizuri sana.
Hongera kwako Semunyu.
Nikamwambia yeah, ndo hivyo. Nikamwambia bana mimi bado ni kweli naendelea kujifunza, lakini ananiambia umefanya kitu kikubwa sana kiasi ambacho ningekuwa nimejua before mimi mwenyewe ningekusupport pakubwa sana.
Sure.
Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu na natarajia kufanya kitu kikubwa zaidi.
Safi sana.
Hicho ndio kitu ambacho natarajia. Na kitu kingine, safari ya beach, umeniambia time haitoshi.
Kwa hiyo
Kwa hasira nilizokuwa nazo kwa mimi mwenyewe kama Faitano, kocha wake na Bwana Kioko, kusema kweli huyo dogo ikiwezekana asitokee kwenye pambano.
Kwa hasira ulizokuwa nazo. Ndio. Francis. Asije kabisa.
Yaani ikiwezekana kweli asitokee kwenye pambano kwa sababu yani nina machungu, yani kwamba tayari moyo wangu yani lazima niuweke pale. Yani kwa uchungu aliokuwa nao dogo kwenda kwangu mimi ni mara 4 mara 5. Ina maana ajiandae kupigwa ni hata kama sitaingia ulingoni, hata kivuli changu kitamsaidia dogo kupigana na yule dogo. Kwa sababu tayari nina machungu, yani ya swala la kupoteza pambano ambalo limepita.
Lakini sio sawa. Haujakubaliana nayo kabisa hiyo.
Hapana, hiyo kweli imekuwa. Kwa hiyo najua naye amejiandaa, anafanya mazoezi, lakini tutaangalia nani amejiandaa zaidi.
Au sio?
Si umeelewa? Kwa sababu hizi njia ambazo tuna nani tunahitaji, si hela yetu iko kwenye ngumi.
Kabisa.
Nawekeza.
Kabisa nakuelewa.
Kama nawekeza
Unataka kupata mrejesho.
ajipange.
Kabisa. Sio masiara masiara.
Yani ajipange. Ndio hicho.
Bwana champion.
Sawa.
Tunaondoka zetu hapa kwenda, unajua sisi muda wenu wa mazoezi na wajua nyinyi vizuri. Kila saa yangu hapa inaniambia nimekula, nakula muda wenu pia.
Yeah.
So nakula muda tu kwa director Icon Wana Man, nakula na muda wenu pia. Tunakwenda tarehe 22, shughuli kubwa ni safari ya bichi pale Rongoni bichi pale.
Bado hujasema.
Bado hujasema na mpaka
Mpaka
Sema.
useme. Semunyu bwana. Rai yako ama ushauri wako kwenda kwa Sultan.
Mi ushauri wangu kwa ndugu yangu Omar Sultan, yani afanye kama kile tulichojifunza.
Au sio?
Apite mule mule.
Au sio?
Kwa hiyo mapema sana.
Mapema sana.
Easy.
Na mtakuwepo, si ndio?
Ngumi kama baskeli, ukijua umejua.
Kama baskeli. Oye, Igwe.
Kwa hiyo mimi naamini mapema tu mtu analala.
Bwana, mazungumzo yetu yamekomea kwa champion hapa ambako leo nilikuwa na Seisei mwenyewe ni master kabisa hapa kutoka gym ya Fei Heroes, lakini pia ninaye mwanangu Sultani hapa, bondia ambaye atakuwa sehemu ya shughuli ya nganganga ya tarehe 22 safari ya bichi pale Rongoni Beach Kigamboni. Bado hujasema na ni mpaka useme, zitapigwa nyingi sana, tutapiga sana hapa na pale, hapa na pale, ukilala unaondoka. Tarehe 22 tutakwenda kwa beach, tunaogelea na vipensi, vinjunga, huku tunaangalia ngumi, au sio bwana?
Huku tuna enjoy ngumi kali.
Mimi nimeona baadhi ya mapambano tangu zama zama kidogo kidogo. Mimi bondia wangu ni mmoja tu, ni Mike Iron Tyson. Sijawahi kubadili dini. Yaani mimi bwana mtaletea watu wote, lakini nikikaa nikimfikiria Tyson naona kama on.
Huko nje lakini ndani.
Uko nje, hapa ndani, mimi ndani mimi shabiki yako kabisa.
Nashukuru sana.
Yaani mimi kuna mdogo wako mmoja Superdome pale. Siku ile nikasema nyinyi kuna watu mfupa soko kweli bwana. Haya tutakuja kuzungumza wengine, lakini Fay Heroes na kuomba sana kuelekea tarehe 28 kwenye pambano kubwa lingine, na kwa tutazungumza, uniletee Nyanasi Ramadhani hapa, Manipake hapa, mje tuzungumze naye.
Yeah. Yep. Yep. Manpack. Yupo hapa, tulikuwa tunamtaja hapa, naona anapiga simu hapa.
Safi sana, anaulizia muda wa mazoezi, najua mtu wa mazoezi yule pale bwana, sio?
Hata mimi mwenyewe nimesikia simu inaita mara nyingi sana.
Lakini hapa bila kusahau mpiga picha yetu nani hivi?
Huyo anaitwa Belly Junior
Junior Bell.
Bwana, pia tuko na mwanangu Bell Junior ambaye ni mpiga picha wa kampuni ya Fay Heroes, ambaye mapicha picha mazuri yote ukiona unajua yeye ndo anangarisha pia hapo.
ya Fay Heroes. Yeah.
Bwana, Instagram nakupataje Fay Heroes?
Fay Heroes tu.
Basi.
Au Abdul Salim.
Basi Instagram.
Yeah, Fay Heroes tu, yani ukiandika Fay Heroes tu basi huyo hapo.
Huyu hapa. Sasa nyingine zinakujaga Fay Heroes nyingi sana mzee.
Ile inakuja moja tu.
Moja tu. Bwana, Instagram champion nakupataje?
Mudrik champion.
Bwana Sultan.
Mimi wanaipata kama Kioko underscore 95.
Kioko 95.
Au sio? Mwanangu mpiga picha nampataje Instagram?
Huyo 100 alafu andika Beli.
100 alafu Beli. Sawa sawa. Bwana, Instagram Lokoma, tutafuta kama Lokoma TV underscore, lakini pia mimi ni Isike Freddy underscore, unanipata pale Instagram. Na hapa ndipo ambako tunakwenda kukomea mazungumzo yetu kuelekea tarehe 22. Pale safari ya bichi bado hujasema na ni mpaka useme. Sultani atakutana na Francis baada ya kupoteza mapambano mawili. Kocha wake amenithibitishia kwamba tarehe 22 hata kivuli chake kitasaidia Sultani ashinde. Waswahili wana misemo mingi, miongoni mwa misemo yao waliwahi kusema kwamba ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, ila ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako.
Na wenzako ya.
Kwa ujio wenu hapa, maana nyinyi mnataka muende mbali.
Yeah.
Kabisa.
Mungu atangulia hatua zenu za kuondoka hapa.
Amin.
Amina.
Amin.
Mungu atendee mema kazi zenu za mikono yenu.
Amin.
Amin.
Lakini pia Mungu abariki maandalizi yenu kuelekea tarehe 22.
Amin.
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 Na mimi nasema hivi, kwa jina lake kila kitu kitakuwa.
Yeah. Amin.
Lazima gunzi.
Amin inshallah.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.